Wangu nini wewe?
Sikia mwanangu, umeuponza.
Nini?
Umeuponza mwanangu.
Kwa maana gani?
Auoni?
Za hapo.
Nzuri tu.
Vipi?
Poa.
Unajua hata siamini kabisa. Okay.
Karibu.
Sawa.
Vipi?
Hai.
Mambo.
Safi.
Jamani, kumbe bro mwenyewe ndo handsome kiasi hiki.
Sikiza vizuri. Ah. Safi.
Hivyo au nani mbwa aendi nini?
Ndio maana sielewi sasa.
Mbwa huyo.
Sasa kitu gani kinaendelea hapa? Mbona mimi sielewi? Haya tena.
Wote tu.
Songa mbona.
Jamani, kaka handsome.
Tulia basi, mbona niachie basi.
Mwenzako nani?
Unakuja muelewi nini?
Ndio maana sielewi haya mambo lakini.
Ambacho elewi nini?
Tulikubaliana haya mambo. Hebu naomba niachie wanangu niende nyumbani.
Ah, ni marafiki zangu.
Tulia basi mwanangu, tukutolee ukweli.
Jisikie
Mbona unakuwa hivyo?
Hebu kisha mimi niende nyumbani basi.
Tulie lakini.
Tuliza nini, tukutoe ukweli baba.
Nini?
Ukweli.
Ukweli? Ukweli ndio nini? Hebu niachie basi.
Unaenda wapi wewe? Mbona
Hivi Angel, mambo
Nenda
unakuwa hivyo?
gani tunafanyana lakini?
ambacho elewi nini lakini.
Sasa tulikubaliana haya, tulikubaliana.
Hawa ni marafiki zangu.
Kwa hiyo
Ukimweza huyo na sisi unatuweza.
Wote tunataka bwana.
Au ndo kusema kwamba mbwa hawezi uongo.
hebu tokea hapa. Hebu niachie basi.
Alafu bado kama kubwa.
Alafu Angel una ajabu hivi. Unajua sikute. Hebu naomba niachie basi wewe.
Nako.
Hebu naomba cheki kiatu changu basi.
Jamani kaka vipi?
Jamani, tulia basi.
Sisi hebu naomba niachie kiatu changu.
Angel, ili gugumaji umemkuta wapi? Mbona kama vile mtoto haelewi
Naomba niachie basi.
Tulia basi.
wakati mtu mzima huyu.
Shemeji yenu anakupa mshamba, sijui kuelewa.
Wewe umeboa baba.
Alafu unajua nje kumbe una mambo ya ajabu hivyo wewe.
Usiwe mshamba mbona vitu vya kawaida.
Hadi sikutegemea kabisa mwanamke kuna mambo ya ajabu. Ya kawaida sasa unaona. Ha? Wewe unaona mambo ya kawaida haya?
Sipo hivi jamani.
Hebu bro vipi? Yesu ndo.
Vipi?
Alafu sawa.
Tulia basi kakaangu vipi eh?
Sasa hebu naomba niachie. Naomba niachie.
Unajua tu tuna siku nyingi
Hebu nasema naomba niachie basi hapo.
Tulia basi tutolee ukwilu.
Naomba nini?
Tutolee ukwilu.
Ukwilu.
tena sio ukweli, tunataka tu kukulinda urembo.
Ndio nini? Ushenzi.
Vipi?
Nini?
Urembo.
Urembo. Hebu naomba niachie basi.
Ndio juu. Wewe kaka.
Yes, ndio kumbaza naomba niachie.
Tulie.
Ushenzi nini?
Tulia basi kakaangu.
Naomba niachie ushenzi.
Pole kaka.
Mimi sio mjinga hivyo sawa. Mimi sio mpumbavu wala Sikilizeni, mimi sio malaya sawa.
Pole kaka. Lakini kaka vipi?
Najiheshimu sawa. Najiheshimu sawa. Naomba niachie. Hebu niacheni basi. Mnielewe au? Niacheni.
Vipi kwani?
Shenzi, niachie kwa nini wewe? Shenzi.
Kama wenyewe mshamba.
Mwenyewe mshamba.
Alolo. Tenzo naye mshamba.
Sio ulimtolea wapi?
Jamani, shemeji yenu. Unajua hajazoea.
Unatuletea watu wa shamba.
Ndio nini sasa mwanangu?
Unatuletea watu wa shamba jamani.
Nini hicho unachokifanyia? Nini sasa?
Hivi unadhani uongo unakusaidia wewe?
Msa, lakini nimekuambia nipe siku ya leo niitumie kutengeneza kabati yako.
Hivi jana nilipokuja hapo uliniambieje?
Nilikwambia uje uchukue kabati leo, lakini jana sikujisikia vizuri kabisa, kwa hiyo ndio maana sikumaliza kazi yako. Wewe naomba tu nipe siku ya leo nifanye kazi yako, kesho asubuhi njoo uchukue kabati lako. Ndio kama unavyoona vijana hapo wanafanya kazi. Eh?
Chazi, unanichanganya ujue. Unaelewa kwamba unanichanganya?
Kabati kesho itakuwa tayari. Mimi nadhani wewe ondoa wasiwasi kabisa. Mimi nadhani unajua nafanya kazi zangu kwa weledi. Na nijua vikate mbao 4 kwa 5 hapo unganishe na hiyo.
Musa, wewe ondoa wasiwasi. Njoo kesho chukua kabati lako, itakuwa tayari kabisa.
Sasa tufanye hivi. Kesho hapa siji. Nakupa chazi wiki nzima. Unanielewa lakini? Nikifika hapa nikitia mguu wangu nipe kabati yangu.
Basi wewe inabidi uniachie ile iliyobaki ili mimi nimalize kazi yako. Unaona vijana hapa bado wanamalizia kazi yao.
Chazi una wazimu nikupatie pesa. Yaani kabati yangu hujamaliza nikumalizie pesa yako.
Mbona uniamini?
Hakuna noma. Ilibaki shilingi ngapi?
Shilingi 80,000.
Okay. So unataka pesa yako? Nije hapa nikute kabati haijaisha. Hii hapa hela yako. Sasa Chazi ninavyokuambia sawa. Nifike hapa nikute kabati yangu haijaisha.
Wewe Musa. Lena.
Naam.
Hivi huyu mshikaji mnamuelewa kweli leo?
Eh.
Eh?
Afu yuko kifua wazi eti.
Oya. Ya jamani.
Kama sasa.
Shwari shwari oya. Shwari mwanangu, niambie.
Niambie kaka.
Na hivyo tena.
Mwanangu wewe acha tu mwanangu. Yaani nilichokiona leo mwanangu, Mungu ndio anajua.
Nini?
Kuna nini tena?
Mwanangu, si Angel mwanangu kanipigia simu. Umeelewa?
Angel huyu.
Eh, huyu Angel mwanangu, afu unaona unajua nilipokuwa namfukuzia siku nyingi mwanangu. Mwenzangu mle geto mara simu ikaita mwanangu. Cheki hivi mwanangu Angel.
Kapokea.
Kapokea mwanangu, yani kamuumia waya mwanangu ni fresh. Halo, halo, mambo safi Joziwe, uko poa? Mimi niko poa. Uko wapi? Niko maskani. Ah, sasa Joziwe, kuna kitu nimefikiria, nimekaa nikawaza, umeona, nikagundua kabisa kwamba unanipenda. Unaona mwanangu, kwa hiyo mimi nimekukubalia ombi lako. Mwanangu, lazima unikubalie ombi langu kweli Angel, kweli kabisa. Ah, mwanangu sikuamini mzee.
Ndio maana hata kazi haziendi. Sasa ni mambo gani mnaosimulia naye?
Oya, Chaze, kwani hujampa kabati yake yule mshikaji?
Mwanangu kabati ila hapo tunamaliza. Wewe Musa, mse. Sikilizia basi tumsikilize mshikaji nini anaongea.
Sasa issue gani sasa hivi?
Ah, wewe sikilizia mwanangu.
Oya mwanangu, wewe jamaa yetu mwanangu.
Hii si ni story mwanangu.
Okay, poa.
Wewe ikaweje sasa?
Unaona mwanangu? Mwambia poa. Uko wapi? Niko maskani. Kweli kabisa uko home poa. Ehe, niambie. Ah, kama una nafasi njoo. Ah, mambo utachelewa. Pasta mwanangu, nikaoga chapu mwanangu. Fresh nikavaa mwanangu nikatinga mjengoni mwanangu. Ile kufika mwanangu ghetto hivi naingia mwanangu hivi. Mara nje mwanangu hapa mwanangu afi mtoto kwa kunikanga tu mwanangu. Ah, mzee babaka nikasema leo. Kuku kafia miguuni. Eh, mwanangu, kaingia mwanangu mle ghetto mwanangu. Ile kuingia tu mwanangu hivi. Cheki kitandani mwanangu, kuna mademu kama hao. Wani mwanangu hapo wenyewe wanakanga mwanangu hapo sasa ananiangalia. Nikasema nikamwambia, ah, mwanangu utabutua wapi mzee?
Hujabutua?
Sikiza sasa nikupe mchapo mwanangu. Mademu wamo mle ghetto wanne. Kwa hiyo nikimjulisha na Angel inakuwa ni ngapi? Watano mwanangu, umeona? Nikasema leo inakuwaje? Basi poa. Angel akaanza nikashika pale nini fresh, umeelewa? Akaja nikamwambiaje Angel? Angel, mbona mimi sielewe nini nini fresh. Umeelewa? Kwa sababu wale mademu walivyokuwa wanafanya fanya ile mishe mimi sikuelewa. Baadaye Angel akaniambiaje? Ah, unajua Joziwe, kama unanipenda na hao ni marafiki zangu, kwa hiyo nikamwambia, mwambie hamna maana Angel, unajua mama mimi nakupenda wewe mwenyewe. Sawa, pigo gani hizo unaniletea? Ah, hamna nini. Hata wakati nazungumza mwanangu, wale mademu wenyewe wakaanza kumove mwanangu, anasogea mwanangu kwangu. Kufika mwanangu nashangaa anaanza kushikwa. Ah, unajua mwanangu.
Acha ujinga wewe.
Kabisa mwanangu. Hapo wote mwanangu. Bora nikaanza kuvulishwa mwanangu. Kushikizwa mwanangu. Wananivulishwa kama kwa chukulia matani mwanangu. Watu wako serious mwanangu. Maana navulishwa anashikwa shikwa mwanangu nini mara.
Subiri kwanza. Umepiga?
Nipige wapi mwanangu? Si umeelewa? Nikaona hapa, hapa nabakwa mwanangu.
Una ujinga wewe.
Sio ujinga mwanangu, mimi kifanya mwanangu. Miguu nisaidie. Nikimbie.
Umekimbia ogopa huyo.
Nikimbie mwanangu.
Wewe Musa
Sikia.
Hata simuelewi.
unamuelewa mshikaji mwanangu?
Msee, msikia, msee, sio kwamba nimeogopa. Wale mademu wako watano msee. Alafu mtu mmoja unafanyaje?
Yaani mwanangu kati ya wanaume ni mjoe ni mwanaume mwanangu, kumbe wewe sio mwanaume. Wewe unakimbiaje mwanamke wewe?
Au hamna, huyu anaongea tu mshikaji.
Eh? Wewe unakimbiaje mwanamke? Sikia sasa issue iko hivi sasa. Kwa hiyo Joziwe wale mademu hapo ghetto.
Demu hapo ghetto mimi nimewaacha.
Wapo mpaka sasa hivi hapo ghetto.
Eh. Sasa sikia.
Kwa hiyo wenyewe wanataka tu mwanaume.
Mwanangu wale mimi
Tunaanzaje kukimbia wanawake wewe?
mwanangu.
Hapa tunatoka tunaenda wote.
Sikia mwanangu.
Twende wote.
Wote.
Umesikia Chaze? Hapa tunaenda.
Mademu kwa tano.
Si ndio mwanangu? Hiyo point ile tunaelewana mwanangu. Tukifika mle mwanangu kila mtu anakufa na wakwake.
Maisha hiyo.
Sasa.
Oya,
Oya sikia.
Tuondoke.
Ila mwanangu kila mtu na wake.
Twendeni sasa.
Ah, hiyo jambo haipo. Twende wewe, twende.
Sisi kwa nini tuanza kuzungumza?
Isha hiyo.
Twende wewe, twende.
Imeisha hiyo.
Niwaambie jamani, sawa, serious kabisa, mademu alikuwa hapa jamaa, mimi siwadanganyi.
Unajua Joziwe sisi tufanye sisi watoto.
Sasa wako wapi?
So sifahamu sasa, labda wameondoka mshikaji.
Wako wapi?
Mimi serious nimewacha hapa mwanangu. Mademu wote watano.
Unatuchezea akili wewe. Sikia kaka JOZIWE, tumeacha shughuli zetu kwa sababu ya mademu wako wapi?
Alafu JOZIWE anataka kutuona sisi ni matoi, sijui vitu gani vidogo vidogo havielewi. Yaani utuambie ututoe kule, utuambie kwamba kuna mademu ndani hapo tusiwakute.
Chazi, mimi sina utani na nyie, sawa? Mimi siwezi kuwadanganya kuna mademu afu kumbe hawapo. Sio umeelewa? Maana mimi nimewaacha serious kabisa yani.
Wako wapi sasa?
Labda wameondoka mwanangu.
Unasikia JOZIWE, unajua JOZIWE acha utani kabisa, sawa?
JOZIWE unatuchukulia sisi ni watoto.
JOZIWE acha utani kabisa, unajua JOZIWE sawa?
Mwanangu nini wewe?
Kwa hiyo sikia mwanangu, umeuponza.
Nini?
Umeuponza mwanangu.
Kwa maana gani sasa?
Auone.
Ah, mwanangu wewe msanii wa ujinga basi.
Sio tuache ujinga.